Unaonifagilia miki undani, unaonipenda mimi kwa amani, unayejali furaha na amani. Shout out to you, shout out to you, eh.
Siku ya leo bwana, tuko na Kentro. Jamaa anaitwa Kentro, jamaa ni msanii wa Bongo Flava. Of course kama ni mtu ambaye unatufuatilia, ni jamaa ambaye sio mgeni, tulishawahi kufanya naye interview before, na issue nzima ambayo mara ya kwanza alikuja kuizungumza hapa ni kuhusiana na uzinduzi wa albamu yake mpya ambayo hivi sasa tunavyozungumza manake tayari ameshaiachia. So kuna mambo mengi sana ambayo tutakatufahamu kuhusiana na albamu yake hiyo ilienda vipi, lakini pia hata siku ya uzinduzi ilikuwaje. Kentro, mambo vipi mzee?
Ay bwana sana, mambo yanaendaje?
Uko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Yose?
Yeah.
Vipi kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya ambayo awali ulitudokezea hapa na tulifanya interview na tulizungumza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako?
Yeah, kiukweli kwa jinsi ilivyopokelewa imepokelewa vizuri, na nashukuru sana kwa watu kujitokeza kwa wingi na kuweza kuja kunisapoti na kuweza kuonyesha mimi kumbe na thamani katika maisha yao, kwa sababu pia ninatengeneza vitu ambavyo vinawagusa katika nyanja mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana walifika wengi wakasapoti mpaka sasa hivi.
Ndio.
Naamini wapo ambao wanajua nini ninachokifanya, na wapo bado wengine watakao kuwa wanasikia taarifa mimi ninachokifanya, na wapo wengine nitakao wapata wapya ambao watakuja kugundua nini ninachokifanya na ndio nilichokifanya.
Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo vipi ile siku ya uzinduzi? Mimi nataka tujue, lakini pia hata mtazamaji wetu anatamani kufahamu kwamba ile siku ya uzinduzi hafla ilikuwaje? Mtu alikuwa mwingi ama watu walikuwa wachache?
Siku ile bwana, watu walikuwa ni wengi, yani ni wengi sana.
Ndio.
Yaani naweza nikasema kwamba zaidi ya watu 600 na kuendelea waliokuwepo wamefika pale, kwa sababu swala kama ulivyoona tulikuwa tumelipa promo muda mrefu.
Okay.
Kuna watu wengi ambao walikuwa hawajanijua waliweza kunifuatilia na kuweza kujua nafanya mziki gani, na wakaweza kufika kuweza kunisupport.
Kwamba ule ujaji wa watu kwenye hafla yako means ni kwamba uliona namna gani ambavyo watu waliweza kukubali kile kitu ambacho nakifanya.
Ya pia imenitengenezea kujiona kwamba kumbe nakuwa, kumbe na nikitengeneza kitu kikuu, kitu kinaweza kikanifanya nikawa na kila siku nazidi kukua, madaraja yanazidi kuongezeka, sio niko pale pale.
Okay.
Ya kwa hiyo nilichokuja kugundua kwamba kufanya inakutengeneza kuonyesha wewe unafanya nini kuliko kuacha kufanya, haito kuonyesha wewe unafanya nini.
Okay.
Yeah.
Turudi sasa kwenye album. Pengine albamu yako ilikuwa imebase kwenye nyimbo za aina gani, lakini pia track zipo ngapi kwenye albamu yako?
Album inaitwa A Matter of Time.
Yes.
Swala la muda kwa Kiswahili tukisema hivyo.
Lakini pia tuanze hapo hapo. Kwa nini uliwaza swala la muda? A matter of time. Why?
Najua na muda mrefu sana nafanya music.
Yes.
Kwa hiyo kila siku naona ninavyokuwa. Kwa hiyo inanitengenezea kuona kabisa ili daraja nimekuwa kiasi gani. Ili daraja natakiwa nilivuke kiasi kwa njia gani. Umeona? Kwa hiyo naamini na kipaji. Kwa hiyo nilichokuwa hata jina lenyewe naweza nikasema tu lilikuja tu, lilikuja. Kwa hiyo naweza nikasema niliblessiwa na Mungu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo lilikuja tu moja kwa moja tu tuite swala la muda, matter of time, hey, kweli hey. Kwa hiyo jina kwanza linabeba kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu watu wanataka kujua ndani yake kuna ujio gani.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, jina lilikuwa kubwa. Jina mimi kiukweli sijui nimelipataje, ila jina nahisi kama Mungu, najua Mungu ndo kani bless.
Okay, track zipo ngapi sasa pale?
14.
Ndio.
Ya, zipo track 14 featuring na nilizoimba mwenyewe.
Okay, featuring nani na nani hapo kwenye albamu yako?
Kwenye featuring kuna Siloman, kuna Miracle, kuna Valewele, kuna Smina, kuna PMM, kuna Mucho Flow na Dizo Dry.
Na wote okay, wote wa Dodoma ama wengine ni nje ya Dodoma?
Nje ya Dodoma.
Okay.
Wengi wao ni nje ya Dodoma kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini mara baada ya kuwashirikisha wao, lakini pia hata siku ya uzinduzi pia jamaa uliwaita wakaja kuperform pale na wewe, ama hawakuwepo siku ya tukio?
Walikuja wote. Yaani watu wote niliokuwa nimeimba nao kwenye zile featuring za kwenye album walifika, na hata wale niliokuwa nimewainvite mwanzo walifika wote.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo yani kiukweli watu walinisupport, na hiyo support inakuja kuonekana na mtu anaonyesha anafanya nini. Mimi yani siwezi nikaja nikamsupport mtu ambaye sijaona hata talenti yake kipo kiasi gani au ina ukubwa kiasi gani.
Yes.
Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba watu waliofika pale waliamini kwamba Kentro ana kitu, na hicho kitu Kentro hawezi kukipambania mwenyewe, kukionyesha mwenyewe, inabidi tumpe support.
Yes. Okay.
Support ya watu walivyofika pale inanionyesha pia, inanionyesha juhudi ya kuendelea kufanya mazuri zaidi ya yale.
Okay.
Ya, kwa hiyo naendelea kupambana.
Okay, Kentro, haukuwaza kwenye albamu yako mshirikishe hata msanii mkubwa hivi, hata ujaribu kutry kutengeneza collab hivi na msanii ambaye ni maarufu kidogo, ili angalau utengeneze njia ya kutokea?
Kolabo na wasanii wakubwa ninazo. Ya, zipo ndani zimetulia tu. Tena ni nyingi, sio chache, ni nyingi sana.
Okay. Unaweza kutubia siri kidogo mtazamaji wetu aweze kufahamu kwamba kumbe Kentro ni mtu fulani.
Ila na kolabo nyingi sana.
Yes.
Tukiongelea hivyo, na kolabo nimefanya na Billnass, kuna kolabo nimefanya na Chino, kuna kolabo nimefanya na nani Jinako, kuna kolabo nimefanya na dada mmoja anaitwa Fina. Kuna kolabo mmoja nimefanya na kuna msanii mmoja hivi nimemsahau kidogo, Su anaitwa Su.
Yes, yes.
Ya, na kuna nyingine nimefanya na Salmin Swag, nyingine nimefanya na Fresh Boys.
Okay.
Ya,
So zote ziko ndani ama ziko public?
hizo zipo ndani.
Kwa nini ziko ndani?
Lengo langu mimi kuweka ndani kwa sababu moja, package ambayo nimeitoa sasa hivi naona ni sahihi kuitoa, kwa sababu ninachoogopa kitu kimoja. Package ya sasa hivi nikisema kwamba ningeiweka ndani au ningesema kwenye album niweke ngoma za mastaa, kuna nyimbo zangu nyingi zisingeweza kupata nafasi.
Usingeenda. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nimejaribu kusema kwamba kutakuwa na mzunguko. Kwa hiyo naamini kwamba mzunguko wao utakuja wa wasanii wakubwa, tutaonyesha tutaonyesha na sisi ukubwa wetu vizuri.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilicho base kwenye hii album kuonyesha talenti yangu mimi kabisa, yani ile ochi, ili ninavyokuja sasa kuingia kazini ni kuwaonyesha watu kwamba nimetoka huku naelekea huku.
Kama nimetoka huku. Ndio.
Ya, ndo lengo langu.
Okay.
Ya.
Sawa. So tukachilia mbali na hizi track ambazo umesema umerekodi na mastar ama wasanii ambao tayari walishaenda kidogo. Zipi track ambazo zilikuwa ni za kwanza hii albamu yako ya A Matter of Time, ama hizo track ambazo umerekodi na mastar kama ambavyo umeweza kuzungumza?
Mara yani za kwanza kuzirekodi naweza nikasema kwamba zinaweza zikawa ziko ndani, yani zipo zote zimerekodiwa ndani ya labda ya jinsi ninavyohangaika, jinsi ninavyopambana, ndo naweza kusema zote zilifanyiwa hivyo.
Zipi za kwanza kurekodi? Yeah.
Kwa sababu nikisema hivyo, kama tukiongelea collab ya Chino, nilivyokuwa da, nilienda kwa producer yake mmoja hivi, mimi nilimsindikiza mtu. Kwa hiyo tulipofika pale kwenye kuchangia changia mada, changia changia mada, akajikuta tutishe tutishe.
Kajikuta umepata collab.
Kwa hiyo nikatisha pale, akasema mdogo wangu, na nyimbo ni kali sana. Akasema tu mdogo wangu, hii ngoma wewe chukua, na wewe ukianza kushoot niambie, mimi nitakuja, tutagaramia mambo yote, tutaipambania. Kwa hiyo na nilienda mimi nilivyoenda da, nilienda kufanya ngoma moja hivi inaitwa Medusa. Ile kuna kwenye album ipo pia, inaitwa Medusa.
Yes.
Nilienda kufanya kule kwa sababu mtu ambaye nilikuwa natakiwa nifanye naye alikuwa kule, kwa hiyo inibidi nimfuate.
Okay.
Na hiyo kumfuata kwa sababu na pia nilikuwa na mambo mengi ya kufanya kule. Kwa hiyo ndo tukafanya kule, kwa hiyo ndo mazali mengi yametokea hivyo hivyo, yani unavyoenda sehemu unapata
Okay. Sasa mara baada ya kupata shavu la namna hiyo, kwa nini usingetumia muda kwamba ama ukatumia ile advantage kwamba nimekutana na Chino na nini, amenipa respect na ameonyesha nia ya kutaka kushirikiana na wewe. Kwa nini usingefanya hiyo mapema?
Yaani kuionyesha hadharani. Unajua mimi kiukweli sio mpenzi sana wa mitandao. Afu mimi sio mtu sana wa kusema kwamba najibrand. Cha kwanza mimi natamani sana yani watu waijue, wajue nini maana, yani wamjue Kento ni nani sasa, yani Kento ni mtu gani? Kento ana talenti gani? Kwa sababu nikisema kwamba nichukue collab za wasanii wakubwa ndio inaweza ikanipush chapo tu nikaondoka. Lakini je, huko mbeleni tunaenda kufanya nini? Tunatengeneza mziki gani? Kwa hiyo yani kuachia hizi ngoma za sasa hivi kwenye hii album ndo muda wake sahihi. Hizo zinazofuata ndo utakuja kuona mwenyewe shughuli yake baadaye.
Yes. Sawa, lakini pia kwa nini umewaza kuachia album ya audio tu? Kwa nini sio video pia? Angalau ungetengeneza na video zote then alafu kazi push.
Hilo wazo lipo. Kushuti video zote ni changamoto. Ila tutaangalia zile ngoma ambazo zitakuwa zimependwa na mashabiki. Kwa sababu kwa sasa hivi album tunaiuza kwa njia ya email, Telegram, Flash na WhatsApp. Yeah.
Na mwitikio pengine upoje wa mashabiki ambao wanakufuatilia?
Mwitikio mzuri. Yaani mwitikio nimeupenda. Watu wanasupport.
Na pengine gharama ya kupata hiyo album ni kiasi gani? Pengine mtazamaji anatamani kufahamu kwamba niwezaje kupata album ya Kento?
Albamu kwa njia ya WhatsApp, email na Telegram tunauza kwa shilingi 10,000 tu. Lakini kwa njia ya flash tunauza kwa shilingi 20,000. Ya, hiyo flash inakuwa ni ya kwako. Unafanya mambo yako unayojisikia.
Sio.
Ya.
Kwa nguvu ya 20 tu.
Nguvu ya 20 tu, 8 16 GB. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaweka na mambo yako ukaendelea kuenjoy.
Ndio.
Yeah. Lakini kikubwa zaidi kufanya hivi ni kutengeneza, kuonyesha ukubwa, yani kujipima mimi kama mimi, ukubwa wangu umefikia wapi, au njia zangu zimefikia wapi, au zinaelekea wapi. Umeona? Sababu ninavyoona support za watu wanavyokuwa wananunua flash, wanavyokuwa wanataka niwauzie kwa njia ya email, Telegram, WhatsApp, inakuwa inanionyesha juhudi ya kuendelea kuonyesha kumbe nafanya kitu kikubwa.
Yes.
Kumbe nikiendelea kuonyesha juhudi hivi support zitakuja kuwa kubwa zaidi mbeleni. Kwa hiyo na ndio maana tumefanya hivi kwa lengo la kuonyesha kuonyesha thamani ya mziki wangu na thamani yangu niione ipo wapi.
Okay. Okay, kwa hiyo sasa lini tunategemea ama mashabiki zako pia ambao wanatufuatilia kupitia Center Zone Plus TV wanategemea lini ama wategemee lini ukianza kuachia labda video pengine ambazo zinatokana na hii album ama zile ambazo umeweza kutuambia kwamba umefanya featuring na wasanii wakubwa?
Hapo tu kuanzia mwezi wa saba, mwezi wa saba ndo mzigo utakuwa kwenye platform zote.
Okay.
Ya, kwa sababu tunataka nani ni kuonyesha nini tunakifanya, nini kweli juhudi zinaonyesha, au tunapoelekea tunaenda kweli, au tu ndo vile tunafanya kwa kujifurahisha sisi wenyewe.
Yes.
Ya, kwa hiyo ndo maana tukafanya hivyo. Kwa hiyo mwezi wa 7 tarehe 25 kwenye platform zote watazipata nyimbo. A matter of time itakuwa live.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine una neno gani la kuambia mashabiki ambao wamekusapoti kuanzia mwanzo wa tukio lako la uzinduzi wa album mpaka hivi leo, ambao pia wanaendelea kusapoti kwa namna moja ama namna nyingine katika kununua pengine albamu yako kwa njia hizo ambazo umeweza kututajia hapa?
Ya, kikubwa mimi ni kuwaambia tusiache kusapotiana kwa sababu hatujui ya kesho.
Yes.
Yeah, kwa sababu utakaponisapoti mimi mwenyewe nitaona support yako ina umuhimu gani kwangu, na mimi nitakuja kukusupport. Hatujui nitakusupport wapi, ila ipo siku nitakuja kukusupport. Ya, kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa mashabiki zangu, kwa mafansi wangu wa karibu, watu wangu wa karibu, naomba waweze kunisupport katika hili swala, ili ya mbeleni hatuyajui.
Yes.
Hii na sisi tutakuja mbeleni, tutakuja kusapotiana, kwa sababu watu waamini kwamba safari zetu zitaishia hapa.
Okay.
Naamini kwamba safari zetu ni ndefu sana na zitafika sehemu nyingi sana. Yeah.
Okay, sawa, unaweza kuacha labda pengine mawasiliano kwa mtu ambaye anatamani kuwasiliana na wewe, pengine kushare idea, kukushauri, lakini pia hata namna gani ambavyo anaweza akapata albamu yako ili aweze kusikiliza.
Yeah. Mimi kama mimi napatikana kwa namba 07 17 86 51 64. Hiyo ni namba yangu ambayo unanipata kote WhatsApp pamoja na kawaida.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na kwenye swala la flash ukinitafuta mimi pia utapata. Kwenye hiyo hiyo namba unaweza tukawasiliana na ukapata flash yako tu bila shida, au kukurushia bila shida. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana Mr. Kentro.
Bwana, asante sana. Salute sana Central Zone Plus TV, tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja.
Yes. Okay, kabla tujakwenda kuaga kwa mtazamaji, unaweza kutupa ladha kidogo kati ya nyimbo ambayo wewe unaikubali kwenye albamu yako, tupe ladha.
Kuna ngoma yangu mimi napenda sana kuelezea jamii.
Yes.
Napenda sana kufurahi na jamii. Kuna nyimbo yangu inaitwa Shout Out ambayo inapatikana kwenye albamu ya A Matter of Time.
Okay.
Hiyo inakuambia mina furaha ninapoona nuru ya upendo wangu kwa vijana wenzangu, hatujakata tamaa, anayetoa riziki ni Mungu na sio binadamu. Maisha yana thamani, undugu jamani, tupeane kampani, mimi na wewe, cheshi na utani, love jamani, dumu maishani hadi kilele. Hatuna baya, tunasema love no thamani, iwe nje ndani, popote duniani hadi kilele. Hatuna baya, tunasema love no thamani, iwe nje ndani, popote duniani hadi milele. Shout out to you, unaonifagilia miki undani, unaonipenda mimi kwa amani, unayejali furaha na amani. Shout out to you wewe.
Okay, bwana, nafikiri umeweza kusikia ladha hiyo. Hiyo track inaitwa Shout Out.
Yeah, shout out.
Yeah, hiyo track inaitwa Shout Out, inapatikana kupitia albamu yake ya A Matter of Time. So ukiwa ni shabiki wa Kentro, lakini pia kama unatamani pia kusikiliza hizo track kutoka kwenye album ya A Matter of Time, so unaweza kumcheki kupitia namba yake ambayo ameweza kukutajia hapo ili uweze kuwasiliana naye, naye umsupport kwa namna moja ama namna nyingine ili aweze kusogea. Bana, mimi naitwa Bahati Mkulia, ama unaweza ukaniita Director BHT. Nyuma kamera niko na Mwape aka Mwapela.